Tumekubali kupigwa ila mimi na sharti hili. Dadangu ni mlemavu, kibao chake nitapigwa mimi.
Hapana Lulu, acha nipigwe mimi.
Mimi hapa.
Dada yangu kipofu.
Kwa mmekuja tena. Sasa sikilizeni. Mimi sina chakula cha bure cha kuwapa nyie kila siku. Mimi ni mfanyabiashara. Sitaki mazoea kazini kwangu. Mmenielewa? Mmenielewa?
Tusaidie dada yangu. Tuna njaa sana.
Tuna njaa, tuna njaa. Kama mna njaa mimi nataka niwafanyeje? Nataka niwafanyeje? Kila mtu amekuja na nauli yake hapo mjini. Sitaki mazoea mimi, mnaniharibia biashara yangu. Naomba muondoke.
Mama, tunaomba leo hiyo mwisho. Haturudi tena hapa. Lakini kuondoka bila ya kula tutakufa kwa njaa.
Hey! Kufeni. Kwani mimi nina hasara gani nyie mkifa nyie? Nina hasara gani?
Tuna njaa sana mama, tunaomba chakula. Tupo tayari hata kuosha hata vyombo.
Sasa sikia. Nawapa chakula. Lakini kwa sharti hilo moja. Nawapiga mibao hiyo miwili, wewe kimoja na huyo kimoja. Hiyo ikiwa inamaanisha kwamba sitaki mrudi hapa, maana nisipowapiga kila siku mtakuwa mnazoea biashara yangu. Mimi hapa nawekeza hela, siwekezi matope. Sijui mmenielewa? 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 Mmenielewa?
Tumekubali kupigwa ila mimi na sharti hili. Dadangu ni mlemavu, kibao chake nitapigwa mimi.
Hapana Lulu, acha nipigwe mimi.
Mimi hapa.
Kaeni hapo chini. Kaeni hapo chini. Kaeni hapo chini. Kaeni hapo chini. Kaeni hapo chini.
Chezea vitu vyote, lakini sio mimi. Nitakuua,
au sio? Sema nini? Macho macho, tutakutana.
Una shida gani kusaidie? Wapi umeumia?
Hapo kwenye kidole gumba.
Basi usilie, naweza kukusaidia. Alafu sioni kidonda, imekuwaje?
Yashkan.
Yashkan, umelijuaje jina langu?
Nakujua vizuri sana. Naitwa Maira, haunikumbuki? Nakaa nyumba ya jirani na kwenu. Nimerudi juzi tu.
Ni kweli niliondoka muda mrefu sana, ila jina lako bado linaishi kichwani mwangu.
Hapana, sikukumbuki.
Achia hicho kidole, mimi siumwi, nipo hapa kwa sababu yako.
Kwa sababu yangu? Vipi kama nisingepita njia hii?
Nilikuona kwanza, ndio maana nikajifanyisha. Naomba nipe nafasi ya kuzungumza na wewe. Kuna hadithi nzuri ya utotoni nataka kukushiriki na wewe.
Hadithi hiyo ni ya mapenzi?
Ndiyo, ni ya mapenzi, tena ya mimi na wewe.
Kama ni hivyo, hapana. Sitamani kuwa na mpenzi kwa sasa. Maisha yangu yananitegemea kuliko unavyodhani. Kwa heri.
Naam.
Taarifa zako ninazo, maajabu yako yamenifikia. Watu wote wanakusifia kuwa ni zaidi ya library. Unatokea wapi na majina yako kamili ni nani?
Naitwa Magomba Dodosa, mwana wa giza gizange. Babu zangu na bibi zangu waliomba mvua kwa jina la mizimu na ikanyesha. Walipoichoka ikakatika. Mama, mimi nilizaliwa Morogoro Dutumi huko. Ndipo nilipotoka. Ninaweza kujibu chochote ninachoulizwa kama sio kudodosa. Mama, ni kweli mimi leo bali ninayotembea ni siri ya rais wa tatu wa nchi Benjamin William Mkapa.
Unazungumzia Rais Mkapa? Kabla tujaendelea mbele, naomba nidodose.
Dodosa.
Unaweza kuniambia kwa nini wanaume wanawahi kufa kuliko wanawake?
Mwanaume analoga apate pesa, cheo na utajiri. Mwanamke analoga apate huyo mwanaume mwenye pesa, cheo na kazi nzuri. Kiufupi, wanaume wengi wanawahi kufa kwa sababu wanalogwa. Cheni yenyewe kwa hivi. Mwanamke anamloga mume asitoke nje. Mchepuko anamloga mume ili amwache mkewe. Mwanamkwe anamloga mume ili asimwache mwanae. Mhudumu wa baa anamloga mume ili keep change. Sekretari anamloga mume ili asihamishwe. Vitu vyenyewe vinavyotumika kuloga sasa ndio hatari. Wanatumia maji ya kuoshea maiti, damu ya ezi, udongo wa makaburini na vitu vingine kibao. Hebu niambie, kwa takataka kama hizi mwanaume anachelewaje kufa? Eh?
Najaribu kukuelewa. Una kitu.
Kwa hiyo nitafika mbali. Sasa mimi kuna mama mmoja namuulizia, aitwaye Mama Chuma. Sijui unamfahamu au wewe ni mgeni kama mimi? Eh?
Mama Chuma namjua, ni jirani yangu. Mimi pia ni mzaliwa wa hapa. Hii sehemu watu wengi nawajua. Vipi, una shida naye? Nikupeleke mpaka kwake?
Hapana. Najaribu kumuulizia tu. Na yeye pia katika harakati za kuwafahamu watu. Si unajua mimi mgeni hapa.
Upo sahihi, kuwafahamu watu ni vizuri.
Wewe unaitwa nani binti?
Naitwa Salmada. Kama hutojali, unaweza ukanipa nafasi ya kudodosa kwa mara nyingine. Nina mengi ya kuuliza.
Kila siku shida mimi nalalama na umasikini, najiuliza kwa nini, najiuliza kwa nini.
Moyo unaniuma, nafsi inanichoma, hata sielewi kwa nini, sielewi kwa nini. Kama angekwepo mama yangu, kama angekwepo baba yangu, yasingetokea haya, yasingetokea haya. Shida, matatizo kila siku mimi napata shida na umasikini. Kwa nini? Bora nife. Naona kama nalemewa na dunia, naona kama nalemewa na dunia, naona kama nalemewa na dunia, naona kama nalemewa na dunia. Kuna muda nawaza, kuna muda nahisi ni maumivu, kuna muda nahisi ni mateso kwangu mimi ninayopitia, natamani mwengine ayapitie, ila ndo haiwezekani, haiwezekani. Au kisa upofu wangu mpaka nakosa amani, mpaka nadhalilika mimi, inaniuma, yeah.
Dada, umeongea kwa kutosha, dunia amekuelewa. Pia Lulu wako yupo hapa, tutapata tu njia kutokea.
Sioni kama kuna siku tutapata afueni. Kama ningekuwa nawasiliana na Mungu, ningemwambia watume malaika wake haraka sana aje kuchukua roho zetu.
Hapana, hapo sasa unakufuru. Tuendelee kuvuta subira, sisi wote ni wa Mungu. Au unahisi kwenye hii dunia hamna kipofu? Wapo, ila hajakata tamaa.
Samahani. Mimi naitwa Yashkan. Naweza kuwafahamu kwa ufupi wenzangu?
Usimwambie chochote kuhusu sisi Lulu, atatuangamiza.
Hapana, sio mtu mbaya.
Lulu, mimi ni dada yako, nimeshakwambia usimwambie chochote kuhusu sisi.
Kwa majina naitwa Lulu. Huyu dada yangu anaitwa Tania. Sisi tumeibiwa mali nyingi sana, kisha tukafukuzwa. Kwa sababu ya jambo hilo, dada yangu alipoteza nguvu ya kuona.
Kwani hamna wajomba ama mama zenu wadogo?
Wapo, lakini wote hawana msaada. Walikuwa wapendani na babangu.
Mnatokea maeneo gani hapa Dar es Salaam? Yaani namaanisha mlipokuwa mnaishi na wazazi wenu.
Tulikuwa tunaishi Masaki.
Poleni sana. Matatizo huja kwa sababu na huondoka kwa sababu. Nafikiri atapita na mali zenu mtarudisha mikononi mwenu. Wanafalsafa wanasema aliyepewa hapokonyeki. Kama mtojali, twendeni nyumbani mkaishi pale mpaka pale stahiki zenu zitakaporudi mikononi mwenu.
Hapana, hatuwezi kwenda kwa watu. Mimi na dadangu hatuna pesa ya chakula, sasa tutaishi vipi? Asante kwa msaada wako, hatuwezi kwenda na wewe.
Hakuna atakayedai hela ya chakula wala pesa ya pango. Kwenda amani. Haya, amkeni twende.
Twende. Kwa jinsi anavyoongea, anaonekana ni mtu mzuri.
Mama, tumepata ugeni hapa. Huyu kipofu anaitwa Tania, huyu mtoto mdogo anaitwa Nununu. Nununu, Tania, huyu ni mama yangu.
Wengi wanapenda kumuita Machuma. Na Chuma ni jina la mdogo wangu. Nafikiri atakuwa ndani. Mama, hawa watu ni ndugu na wanahitaji sana msaada wetu, kwa sababu mara kadhaa niliona wakisukumwa, kupigwa na kunyanyaswa. Naombea nafasi waweze kukaa hapa nyumbani.
Yashkan mwanangu, ina maana hao watoto ni wa mtaani ambao walikuwa wanazurura zurura ovyo, si ndio?
Ndio.
Wewe, hebu nyamaza.
Mwacha aongee, anajua nafasi yake. Yeye ni mtoto wa mtaani tayari.
Mimi siwezi kukiri kwamba ni watoto wa mtaani kwa sababu mitaa haijawahi kuzaa watoto. Mama, kwa huruma yako naomba tuwape hifadhi hawa watu.
Wewe unadhani dunia ni hadithi? Hata uwe mwema vipi, Yashkan mwanangu, huwezi kumsaidia kila mtu. Nasikia harufu mbaya sana. Naletea uchafu ndani kwangu. Na si wengine ni hawa. Wananuka. Hebu watoe basi hapa.
Ah, mama. Sio vizuri. Tuwavumilie, watakuwa sawa tu.
Hapana kaka. Sisi ni wachafu kweli. Hatustahili kukanyaga sehemu nadhifu. Tunaomba twende.
Hapana, nyie hamwezi kwenda. Nyie mtaishi hapa kuanzia sasa. Mama, naomba waishi hapa.
Haya. Sina pingamizi mimi. Baba yetu ndio shauri. Mimi nani sasa?
Kuweni na amani. Hapa ni nyumbani. Natoka nje kidogo nenda dukani kuwachukulia nguo.
Chuma!
Mama, ruhusu hao machokora waingie nyumbani kwetu.
Hapa nyumbani kwangu hapakaribishi mtu bila idhini. Na kama ameamua kuingia bila heshima, basi wataondoka bila amani. Yaani siwezi kukaa na watoto wa mtaani nyumbani kwangu. Na sio uchafu tu, hata mikosi wanayo. Tutaanza kuingiwa na majinamizi hapa nyumbani.
Unataka tufanyaje mama?
Uombe ni ule ule.
Halafu
kunywa mtori kwanza. Nyama ipo chini. Nyama ipo chini. Nyama ipo chini.